Taifa langu. Nasema vita nimeipiga vizuri, wanaume wa nchi hii nimewatetea, nimesimama, nimewasemea umuhimu wa kujenga usawa na kuangalia jinsia zote mbili. Vita nimeipiga vizuri. Masuala ya afya ya akili nimeongelea hapa. Ili kuendelea kustawisha ubora wa taifa letu lazima tuendelee kuangalia masuala ya afya ya akili, na nashukuru kwa ahadi ya serikali, ninaamini kabla tujamaliza bunge hili baraza la afya ya akili nchini litakuwa limeanzishwa. Tumepambana kuhakikisha kwamba tunasema masuala yale yaliyo kinyume na mila na desturi zetu, ikiwemo masuala ya ushoga, ndoa za jinsia moja, kupambana nazo na ukatili wa kijinsia. Haya yote tumeyaongea mahali hapa. Lakini zaidi sana tumepata fursa ya kutoa mchango wetu kwa serikali yetu ambayo ni sikivu na imetusikia. Mimi nasema hivi, serikali yetu tunaendelea kuwaombea. Hatukusita kuongelea vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na kuvitia moyo mahali ilipohitajika. Tuliwatia moyo kwamba hatuko tayari kuona nchi yetu inaathiriwa kwa namna yoyote ile, kuhakikisha kwamba tunavuruga amani na utulivu. Tulipambana na mataifa mengine ambayo yanataka kuleta vurugu, na hatuko tayari, tuko tayari kuendelea kupambana, hatutokaa kimya kuhakikisha kwamba Tanzania inaendelea kuwa kisiwa cha amani na rais wetu anaendelea kuheshimiwa na anaendelea kupata comfort ya kulitumikia taifa letu akishirikiana na serikali yake. Mheshimiwa Naibu Spika, hayo tutaendelea kuyafanya, na mimi sasa niwaombe serikali. Mifugo, moja ya mikakati ya serikali ya awamu ya tano ilikuwa ni kujenga machinjio za kisasa kwenye nchi hii ili mifugo kama ulivyosema Mheshimiwa Waziri wa Mipango ukurasa wa 21 ile bajeti 26 kwamba idara utakazoziangalia ni mifugo na uvuvi ili ziendelee kuzalisha zaidi na kuongeza vipaumbele katika uzalishaji wa serikali. Ninaomba sana, Iringa tulitakiwa kujengewa kiwanda cha nyama. Sasa pale kile kiwanda kimegeuka kimekuwa tena machinjio kwa sababu hakijamaliziwa. Tunaomba kimaliziwe ili kiwe kiwanda na kisevu nyanda za juu kusini kwa ajili ya kufanya packaging za nyama kama ilivyokusudiwa kwenye andiko lake, nyama zitumwe nje. Lakini kituo cha utalii Kihesa Kilolo nacho kikamilike ili connection iwe nzuri. Ndege zipo, barabara inajengwa, lakini kituo bado hakijakamilika cha utalii Kihesa Kilolo. Watalii wanashuka pale na ndege, hawajui wapi wapate information za utalii nyanda za juu kusini. Tunaomba kile kituo kikamilike ili connection iwe vizuri, na hii sekta ya utalii kwa kuwa pia inaongeza sana kwenye pato la taifa, hasa kwenye fedha za kigeni. Nyanda za juu kusini tuwe ni sehemu ya kuchangia utalii wa taifa hili na kuingizia taifa letu fedha za kigeni za kutosha. Ndugu zangu, baada ya kusema maneno haya nawashukuru sana na ninaunga mkono hoja. Ninawaomba wananchi wangu wa Iringa, naamini mmeniona na hamtaniacha. Naomba sana wajumbe muendelee kunikumbuka, bado nipo na mambo mengine bado yapo. Ninaamini kabisa Mwenyezi Mungu atakusudia. Nina kasi zaidi ya nilivyokuwa mwanzo. Asante sana.
Asante Mheshimiwa.
Mpendwa mlipa kodi, funga mwaka wa fedha 2024/25 kwa tabasamu. Wasilisha ritani za kodi ya ajira PAYE pamoja na kodi ya uendelezaji ufundi stadi SDL kabla au mnamo tarehe 7. Kodi ya ongezeko la thamani VAT kabla ya tarehe 20. Ushuru wa bidhaa excise duty kabla ya tarehe 25 na ritani ya mapato kwa mwaka 2024 kabla au mnamo tarehe 30 Juni 2025. Usisubiri mwishoni. Ni rahisi tu. Wasilisha kwa njia ya mtandao kupitia Taxpayer Portal. Lipa kodi na madeni ya nyuma kabla au mnamo tarehe 30 Juni 2025.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.